Labda nizungumzie kidogo upande wa kitaalamu kwenye mradi wetu wa Dakawa pamoja na huu wa Muhonda, ambapo tuliona kwamba kuna dosari mbalimbali kwenye baadhi ya majengo. Tumetoa maelekezo na maagizo kwenye maeneo yote ambayo yale yaliyokuwa hayakufanyika vile inavyotakiwa kufanyika kitaalamu. Tumetoa maelekezo na maagizo kwa wale mafundi ambao wanaojenga, lakini tumetoa maelekezo na maagizo kwa wale wasimamizi. Tumetoa lakini maelekezo na maagizo vile vile kwa kamati zile zinazosimamia, kwa sababu miradi yetu hii yote inafanyika kwa kutumia mfumo wa force account. Kwa hiyo maelekezo na maagizo tayari tumeshatoa, lakini msisitizo mkubwa ambao tumeutoa ni kwa wasimamizi wa miradi yetu hii. Miradi hii inafanyika kwa mfumo wa force account. Tafsiri yake ni nini? Kwamba sisi kama serikali au kama wizara au kama taasisi ndio ambao tunanunua bidhaa au tunanunua vifaa kwa ajili ya ujenzi na tunamwajiri fundi kwa ajili ya kujenga. Sasa inapotokea dosari tukasema sehemu fulani inabidi ivunjwe, kama tulivyofanya jana pale Muhonda kwamba sasa bwana ukuta huu inabidi uuvunje. Hasara kubwa inakuwa kwa serikali, kwa sababu yeye kama fundi anakuwa hana hasara yoyote kwa sababu ni sehemu yake ya ujenzi, au kama msimamizi anakuwa hana hasara yoyote. Kwa hiyo tumetoa msisitizo na msimamo kwa wasimamizi wetu wote, ambapo kwa sisi kwa miradi yetu Wizara ya Elimu hii miwili ambayo iko hapa Morogoro, wasimamizi wetu ni vijana wetu au wataalamu wetu kutoka chuo cha ufundi Arusha, kuhakikisha kwamba wanasimamia kwa karibu maeneo yale, kuhakikisha kazi zote zinafanyika kulingana na michoro ilivyo na kulingana na zile specification zilizowekwa kwenye michoro yetu. Kwa hiyo msisitizo mkubwa tumeweka hapa, na tumesema tukija tarehe 8 au 9 tukiona bado zile dosari zipo, hatutalazimika kumlipa mtu yoyote ambaye amesababisha ile dosari au hasara ile iliyojitokeza pale, kwamba tutakata pesa aidha ya fundi au tutakata fedha ile ya msimamizi kwa ajili ya kufanya yale marekebisho. Huo ndo msimamo wetu kama serikali, lakini ndo msimamo wetu kama wizara, kwa sababu hatuwezi kuaminiwa na serikali, hatuwezi kuaminiwa na Watanzania kwa ajili ya kufanya usimamizi wa miradi hii, alafu mtu akaenda pale akatuharibia kazi au kazi ikafanyika anavyotaka yeye. Kwa hiyo msimamo wetu au maelekezo na maagizo ambayo tumeyatoa pale kuhakikisha wasimamizi ambao tumewachagua kwa ajili ya kusimamia kazi zetu zikiwepo na kamati zetu, kuhakikisha kwamba wanasimamia kwa weledi na kufata taratibu zile za ujenzi jinsi zinavyotaka. Na dosari yoyote ambayo tutakayoikuta tutajiuliza ni nani aliyesababisha. Huyo aliyesababisha ile dosari ndio ambayo itakwenda kuwa costed kwake, au gharama hiyo itakwenda kuelemea kwake na sio kwa serikali tena.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.